Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu. Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka mitatu nikisoma masomo yangu ya Sayansi. Chemistry na Mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanacadic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili kwa sababu lengo langu ni kupromote Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na Baba wa Taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili. Lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nafikiri huu ni mwanzo mzuri na huu ni uthibitisho kuwa lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kwenye masuala ya mahakama na sheria. Wananchi watajua ukweli hata katika hukumu zao, na inawezekana hata kukata rufaa kutapungua, kwa sababu inatokana na huyu anayekutafasiri hiyo lugha, hiyo hukumu. Hivyo basi, nawasihi wadau wote wa mahakama, ikiwemo mahakama, Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kuandaa mkakati wa kuwezesha lugha ya Kiswahili kwenye masuala ya sheria na mahakama, ikiwemo kuendesha na kuzitafasiri sheria za zamani na kutunga sheria mpya kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunamuenzi kikamilifu Baba wa Taifa, muasisi wa taifa hili, lakini tutakuwa tunaienzi kikamilifu lugha yetu ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi wengi mlioko, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kurudia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika, na napenda kuthibitishia zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali tutazishughulikia mapema sana.